Hello, habari tena, ni Mr. Joseph Ndobandola hapa, Senior Diamond Leader na mshindi wa gari BF Suma mwaka 2020. Karibu tena hapa tuweze kujifunza kitu kizuri ambacho kitakujuza baadhi ya mambo machache ya muhimu sana katika biashara ya BF Suma. Watu wengi wanavyojiunga na biashara ya BF Suma, kuna mambo ambayo wanakuwa hawayafahamu, wanakuwa hawayajui, kwa hiyo unashangaa wanafanya biashara katika upofu kwa muda mrefu. Lakini sikia nikwambie, haina haja ya kuwa hivyo. Unavyo tu anza BF Suma, lazima kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uvifahamu. Kwa sababu BF Suma inakulipa kwa kufanya kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza ni kuuza bidhaa na kukusanya shuhuda. Hiyo ni kazi ya kwanza, kuuza bidhaa na kukusanya shuhuda. Kama unauza bidhaa na hakusanyi shuhuda, basi ni sawasawa unafanya tu kazi bure. Lazima uweze kuuza bidhaa na ukusanye shuhuda. Lakini pia kujenga timu. Kujenga timu maana yake ni kuwashirikisha watu wengine fursa BF Suma na wenyewe wajiunge aidha kwa 256,000, 100,000 na shilingi 56,000 au 116,000. Lakini sikia nikwambie, kwenye kujenga timu kuna vitu viwili. Kuna kuunganisha watu, lakini kuna kuwa kiongozi. Kuwa kiongozi maana yake ni mtu ambaye unawasaidia watu wengine kufanikiwa, mtu ambaye unawa influence wale watu ambao umewaunganisha kuweza kufanikiwa. Hizo ni kazi kuu mbili. Na sasa BF Suma katika kila bidhaa ambayo unaiuza imeweka mfumo wa thamani unaitwa points au PV. Je, ulikuwa unafahamu hicho kitu? Basi kama ni mgeni ndio umeanza biashara, inabidi ujue kwamba katika kila bidhaa BF Suma imeweka thamani kwenye kila bidhaa ili iweze kufanya mahesabu ya kuweza kukulipa wewe bonus. Na hiyo thamani imeita PV. PV manake performance value au performance volume. Hizi ni points ambazo BF Suma imeziweka ili kupima utendaji kazi wako, lakini sio utendaji kazi wako tu peke yake, lakini kupima na utendaji kazi wa timu yako. Kwa PV manake ni performance volume au performance value, manake inapima utendaji kazi wako. Kwa kila bidhaa imewekewa PV zake. Kwa mfano tukiangalia Femicare, Femicare na PV 10, sabuni na PV 1, Pure and Broken Ganoderma Lucidum Spores na PV 56. Nasikia nikwambie thamani ya PV moja ni sawasawa na shilingi 2300. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao BF Suma imeuweka wa kuangalia kiwango chako cha utendaji kazi ili iweze kukulipa wewe bonus. Nikukumbushe PV, performance volume au performance value. Kwa hiyo unapouza bidhaa wewe lazima uangalie na timu yako, lazima uiangalie na timu yako imetengeneza PV ngapi na umetengeneza PV ngapi. Ukienda kwenye kitabu, kwenye nani, kwenye price list, ile orodha ya bidhaa za kwa bei ya wanachama na bei ya kuuzia, utaangalia katikati pale kuna PV, kila bidhaa ina PV zake. Kwa hiyo sasa twende hizo PV. Ukiwa umeuza bidhaa wewe mwenyewe binafsi, yani umeuza bidhaa, mauzo yako mwenyewe binafsi. Kwa mfano umeuza Femicare mbili, kila Femicare moja ina PV 10. Kwa hiyo manake wewe unakuwa na PPV 20. PPV manake ni nini? PPV manake ni personal performance volume. Personal manake ni ya wewe mwenyewe binafsi. Kwa PPV manake ni mauzo yanayotokana na juhudi yako binafsi. Yaani ni mauzo yako mwenyewe binafsi. Hizi ni PPV. Kwa hiyo mfano kama umeuza PPV, umeuza Femicare 10, unakuwa na PPV 100. Femicare ni kama tu mfano. Mfano ukiuza labda Femicare 100 unakuwa na PPV 1000. Kwa hiyo hayo ni mauzo yako mwenyewe binafsi na yana umuhimu sana katika biashara ya BF Suma. Kama nilivyokuambia, kazi ya kwanza ni kuuza bidhaa, na kila unapouza bidhaa lazima kampuni ipime kazi yako mwenyewe binafsi. Ndio maana ukiingia kwenye BF Suma Touch, kama hauna BF Suma Touch rafiki yangu, mwambie mtu aliyekuunganisha kwenye biashara akusaidie kuinstall BF Suma Touch. Ataihamisha kupitia Xender kutokea simu yako na kuenda kutoka kwenye simu yake kwenda kwenye simu yako. Kwa ukiangalia BF Suma Touch kwenye hapa team performance, utaangalia Kuna PPV ipo katikati. PPV itakuwa ipo katikati. Ukiangalia BF Suma Touch, PPV itakuwa pale katikati. Kwa hiyo hiyo inapima kiwango chako cha utendaji kazi. Lakini kuna kitu kinaitwa GPV. GPV. G manake ni group performance volume. Group manake ni timu ya watu. Sasa hii ni mjumuiko wa PPV zako na PPV za timu yako ndani ya mwezi huo. Ndio maana ya GPV. Group manake ni timu, yani ni kundi. Kwa hii inapima utendaji kazi wako na wa timu yako ndani ya mwezi huo. Umeona eh? Bila shaka hapo umenielewa. Na kwenye GPV kila mwezi manake zinafutika, zinaanza GPV mpya. Ukiangalia BF Suma Touch kwenye team performance pale, utaangalia kila mwezi GPV zinaanza upya. Na GPV zina umuhimu sana katika biashara yako. Hizi GPV zina umuhimu sana. Lazima uweze kufahamu nini maana ya GPV. Umeona eh? Kama nimevyokujuza hapo, GPV maana yake ni kwamba ni PPV zako na PPV za timu yako ndani ya mwezi husika. Hii inapima kiwango chako cha utendaji wa kazi ndani ya mwezi. Umeona eh? Na kuna kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu kinaitwa CGV. CGV. C maana yake ni cumulative. Cumulative maana yake ni mjumuiko. Umeona eh? Kwa inakuwa ni cumulative group volume. Jamani, cumulative maana yake ni mjumuiko. Maana yake hii CGV ni mjumuiko wa pointi zako, PPV zako na PPV za timu yako tangia ulivyoanza biashara. Kwa maana yake nini? Maana yake hii ni GPV zako ambazo zinajikusanya kila mwezi. Kwa mfano mwezi umefanya GPV 200, maana yake GPV maana yake ni wewe na timu yako umefanya 200. Tuseme labda umefanya 100 na timu yako imefanya 100, zinakuwa ngapi? 200. Kwa kama mwezi huu ni 200 na mwezi ujao zikafutika tena zikaanza upya kufanya tena 100 ngapi? 200. Kwa hiyo system inaangalia mwezi uliopita 200, mwezi huu 200, jumla zinakuwa mia ngapi? 400. Kwa unakuwa na CGV 400. CGV 400. Maana yake kuanzia ulivyoanza biashara, mjumuiko wa point ambazo umefanya wewe na timu yako zinakuwa ngapi? 400. Kwa hiyo CGV huwa inajiongeza kila mwezi kulingana na kazi ambayo umeifanya. Jamani, PPV zina kazi yake, GPV zina kazi yake na CGV zina kazi yake. Kwa mfano, PPV kuna kiwango cha pointi ambazo unapaswa kufanya kila mwezi ili kuqualify au kukamilisha vigezo vya kupokea bonus. Na kila rank ina vigezo vyake. Nitakufundisha kwenye video ambayo inafuata. Lakini pia CGV inakusaidia kupanda rank, yani kupanda cheo. Cheo kina maana gani? Cheo kina maana kubwa sana kwamba unapopanda cheo kiwango cha malipo yako kinaongezeka. Kwa hiyo kuna star 2, star 3, star 4, star 5, star 6 na leader. Hivyo ni vyeo. Na hivyo wanaangalia umefanya CGV ngapi, zinapimwa kwa CGV. Umenipata eh? Kwa hiyo lazima uweze kuangalia umuhimu wa CGV. Kwa CGV ina umuhimu wa kuweza kusaidia kuweza kupanda vyeo. Kwa hiyo lazima uweze kujua, na GPV ina umuhimu sana wa kuweza kupima maendeleo yako na ufanye nini ili upate bonasi kubwa zaidi kwa mwezi. Na kila level, kwa mfano kama ni star 2, star 3, star 4, star 5 au star 6 au leader, ina kiwango maalum cha GPV ambacho kikifanya kinaonyesha kwamba hapo biashara yako ina afya. Nitakujuza kwenye video ambayo inafuata. Kwa hiyo karibu sana, nikikumbusha tena, PV manake ni performance volume, inapima utendaji kazi wako kwa ujumla, lakini PPV ni mauzo uliyofanya, ni pointi ambazo zinatokana na mauzo yako mwenyewe binafsi, umeona eh? Na GPV ni PPV zako, yani pointi zako mwenyewe binafsi na pointi za timu yako ndani ya mwezi husika. Kwa hii inapimwa kwa kila mwezi, inapima performance yao, utendaji kazi wako kwa kila mwezi.
CGV maana yake ni cumulative group volume. Cumulative maana yake ni mjumuiko. Hizi zinajumuishwa PV zako na za timu yako kuanzia ulivyoanza biashara na kuendelea. Lakini nikukumbusha tena kwamba CGV ina umuhimu mkubwa sana wa kukusaidia kupata gari na safari. CGV ina umuhimu sana wa kukusaidia kupata gari na safari na bonus mbalimbali na awards au tuzo mbalimbali za BF Suma. Karibu sana.